Ili ufanikiwe kwenye maisha yako, kuna aina fulani za elimu za muhimu sana kuzifahamu. Kwa maneno mengine, kuna aina ya maarifa ambayo ukiwa nayo yanaweza kukusaidia kufanikiwa kwa kiwango kubwa zaidi, na yako ya aina kadhaa. Mara nyingi unakuta mtu anakuwa nayo aina moja tu. Sasa ni muhimu sana kuona unavyo balance ili uwe na maisha ambayo yamefanikiwa katika nyanja mbalimbali za maisha yako. Ya kwanza kabisa, unahitaji maarifa juu ya kwako mwenyewe, yani elimu inayokuhusu wewe mwenyewe. Elimu inayokuhusu mwenyewe ndio ile ambayo tunaita self development. Self development inazungumzia kujitambua, kujielewa, kujifahamu. Unajua huwezi ukahusiana na dunia na watu wengine kama wewe mwenyewe hujifahamu vizuri. Bahati mbaya sana dunia imetufundisha kwanza kujua watu wengine na kujua vitu vingine kabla sisi wenyewe hatujajijua. Kwa hiyo elimu ya kujitambua mwenyewe au elimu ya kujifahamu wewe mwenyewe inahusiana na masuala msingi kama mimi ni nani? Nimezaliwa kufanya nini? Hivi ninaelekea wapi mwelekeo wangu? Nina uwezo wa namna gani ambao unaweza kunisaidia? Ninawezaje kupanga malengo kwenye maisha yangu nikafanikiwa? Nawezaje kujenga nidhamu binafsi ambayo ninahitaji kufanikiwa katika maisha yangu? Kwa hiyo ni lazima uwekeze katika hii aina ya elimu. Mtu yote yule ambaye wewe unamuona amefanikiwa kwa kiwango kubwa sana, amewekeza sana katika eneo hilo. Kwa bila kujali kiwango chako cha elimu ya darasani, unahitaji kujitambua. Dunia ina kitu kimoja. Kama we mwenyewe hujijui, haiwezi kukufanya ujulikane pia kwa watu wengine. Kwa maneno mengine, kama haujitambui wewe ni nani, dunia nayo itagoma kukutambua wewe ni nani. Kwa badala tu ya kuishi ukiwa unaendelea na maisha bila kujali na kujitafuta, jitafute kwanza kabla dunia haijakutafuta. Kwa maneno mengine, kabla watu hawajakutafuta kukupa fursa, hawajakutafuta kukupa kazi, hawajakutafuta wahudumie kupitia biashara yako, hawajatafuta kuhusiana na kipaji chako, jitafute kwanza. Ukijitafuta, ukijipata, unawaruhusu watu wengine pia wakutafute na wakupate. Kwa hiyo kwanza ni yale maarifa yanayohusiana na wewe mwenyewe. Lakini ya pili, unahitaji maarifa ya namna ya kuhusiana na watu wanaokuzunguka, ambao tunaita ni interpersonal relationship. Kwa maana kwamba vitu vingi unavyohitaji kwenye maisha yako vinapatikana kwenye mikono ya watu. Fursa ambayo wewe unaitafuta, unaililia, pengine unafunga na kuomba au unatamani uipate, iko kwenye mkono wa mtu. Kuna wakati mwingine fursa unayoitafuta mtu anahitaji kupiga simu moja tu, au mwingine anahitaji kukurecommend tu kuambia kwamba huyu hapa mpatie ni fursa. Kwa maneno mengine, kama unataka kufanikiwa pia na kuongeza kazi yako ya mafanikio, ni lazima ujue namna gani unahusiana na watu wanaokuzunguka. Hii ina maana ni kujua vitu kama saikolojia ya watu ikoje, ni kujua vitu kama ninawezaje kushawishi watu wengine, nawezaje kunegotiate, kujadiliana na mtu mpaka akanipa anachotaka, nawezaje kuonyesha thamani yangu mbele za watu, nawezaje kuzungumza na watu nikaeleweka na nikakubalika pia. Haya mambo yote haya yanahusiana na mahusiano yako na watu wengine. Watu ambao wana kitu kizuri, unakuta ana kipaji kizuri au ana ujuzi mzuri, mara nyingi kama hajui kuhusiana na watu huwa hafiki mbali sana. Kwenye professional development au kupanda kwako juu kitaaluma, huwa tunasema kwamba unapoanza taaluma yako unachohitaji zaidi ni technical skill, ule ujuzi wa kuhusiana na kile unachokifanya. Lakini kadiri unavyopanda juu zaidi utagundua unahitaji human skill, au wengine wanaita human engineering, kwa mujibu wa nakala au kwa mujibu wa nakala ambayo iliwahi kutolewa na Harvard Business School, kwa maana inaita human engineering. Na wanasema kwamba executives wengi walioko juu sana kwenye field zao, imegundulika 85% ya mafanikio yao yameshikiliwa na kitu kinaitwa human engineering, au kwa lugha rahisi ungesema mahusiano na watu. Alafu 15% ndio imeshikiliwa na technical skills zao, kwa sababu wako juu. Wanapoanza inakuwa ni tofauti, 85% itashikiliwa na technical skill, 15% itashikiliwa na mahusiano. Unavyopanda juu huwa inageuka. Ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ya muda unaotumiwa na watu wenye nafasi za juu sana huwa unatumika kwenye mahusiano na mawasiliano na watu. Kwa maneno mengine, mtu yote ambaye atakuwa bora katika hilo eneo mara nyingi anaweza kufanikiwa kwa haraka sana. Ndio maana ni muhimu uwekeze kwenye vitu kama namna ya kutatua migogoro, namna gani unahimili hisia hasi za wengine zinapokuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni eneo la pili ambalo unatakiwa ulijue kuhusiana na maisha pamoja na watu wengine, unavyoishi nao, unavyohusiana nao. Eneo la tatu, unahitaji kujua juu ya spiritual system au mifumo ya kiroho. Nimeandika kitabu changu kimoja kinaitwa Mifumo 10 Inayotawala Dunia. Na mfumo wa kiroho ni kati ya kitu nimezungumza kule ndani. Unachotakiwa kujua ni kwamba kwenye maisha yako wewe ni mwanadamu, lakini ni roho iliyoko ndani ya mwanadamu. Ndio maana watu tunasema mwili wa marehemu. Kwa maneno mengine, marehemu mwenyewe sio mwili ambao unaona. Kwa hiyo Joel halisi sio mwili wangu.
Joel halisi ni yule ambaye yuko ndani yangu. Kwa kuna siku nikiondoka kwenye mwili wangu, mwili wangu unabaki pale. Kwa maneno mengine, lazima niwe na ufahamu namna gani huyu ambaye haonekani kwa macho naweza nikamlisha, naweza nikamboresha, naweza nikamuimarisha. Anahitaji nini ili kukua? Anahitaji nini ili kustawi? Mtu yoyote yule hapa duniani, hata ambaye anasema haamini katika Mungu, kuna kitu anakiamini. Kuna kitu anakiamini. Ndio maana akipata shida, kuna namna atatafuta msaada mahali fulani. Na kitu kinachoonyesha kwamba unahitaji msaada ni kwamba utatafuta nguvu ambayo iko juu zaidi yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua namna gani unafahamu swala zima linalohusiana na mambo ya kiroho. Usiyadharau, kwa sababu mara nyingi watu wanapofika katika shida utagundua ndipo wanapoanza kutafuta msaada. Lakini njia nzuri ni kujiimarisha kwanza katika eneo lako la kwa pata ufahamu kulingana na imani yako, kulingana na unachokiamini, lakini pata ufahamu uwe imara katika nguvu za kiroho. Wote wanasema kwamba wale ambao wanakuwa na nguvu za kiroho ndio wanatawala katika mwili pia. Kitu cha nne au maarifa nne ambao unahitaji ni namna mifumo ya dunia inavyofanya kazi. Dunia inatawaliwa na mifumo. Kwenye kila field ulioko kuna mfumo unatawala. Kwa mfano kwenye biashara uko mfumo wa kibiashara. Huu mfumo umejengwa na watu, lakini baada ya watu kujenga ule mfumo unakuwa una masharti fulani. Kuna watu wanaruhusiwa kuingia na kuna watu hawaruhusiwi kuingia. Kuna mifumo imechagua baadhi ya watu na kuna mifumo imesema watu hawa wasiwepo kabisa. Ukienda kwenye football pia kuna mifumo yake. Ndio maana mtu anaweza akawa na kipaji lakini asipate nafasi ya kucheza Ulaya au asipate nafasi ya kucheza timu kubwa zaidi duniani kwa sababu iko mifumo. Hiyo mifumo ndani yake kutakuwa kuna mapromoter, sijui kutakuwa kuna maagent, kuna vitu mbalimbali viko kule ndani. Kwa hiyo wewe pia katika eneo liloko, kama uko kwenye siasa, jua kwamba mifumo ya siasa huwa inafanya kazi namna gani. Kama kwenye biashara, mfumo wa biashara huwa unafanya kazi namna gani? Kama uko kwenye michezo, mfumo wa michezo huwa unafanya kazi namna gani? Kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta kwenye mfumo yule ambaye ni main actor afaidiki sana kama watu wengine. Kwa mfano kwenye mchezo wa ndondi kwa mfano, kuna wakati nilikuwa naona kuna malalamiko wakati fulani Tyson alikuwa analalamika kama vile Don King ambaye ni promoter wa boxing kama vile amemdhulumu, lakini Don King akasema hapana, tuliingia mkataba na tulikubaliana na ukanipa pesa yangu. Na unaona baadaye Tyson akawa akafilisika, akawa hana pesa, lakini Don King bado akaendelea kuwa na kipato kikubwa sana. Kwa sababu gani? Ingawa Tyson alikuwa anapigana na ndio anatoka jasho, lakini mfumo ulivyotengenezwa kuna mtu mwingine pia anafaidika nao. Ndio maana tunaangalia kwenye maagent wa mpira, kwenye mapromota wa muziki na vitu vinavyofanya. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua mfumo unaofanya kazi. Uko kwenye banking industry, jaribu kuangalia mfumo unafanyaje kazi. Uko kwenye politics, siasa, mfumo unafanyaje kazi. Uko kwenye mfumo wa elimu, angalia mfumo unaofanya. Kwa hiyo ni vizuri sana kustudy mfumo, kwa sababu kadiri unavyojua mfumo ndio unajua fursa za kimfumo zinazoambatana. Cha muhimu cha kujua ni kwamba kwenye kila mfumo kuna watu wanaitwa gatekeepers, watu ambao wameshikilia uwezo wa watu kuingia na kutoka kwenye mfumo. Kwa hiyo ni vizuri kuwajua hao watu na kujua unavyohusiana nao, lakini cha msingi zaidi ni vizuri hao watu wakujue. Kwa utafanya nini ili gatekeeper kwenye eneo langu anifahamu? Hivi ni vitu ambavyo unahitaji kuvijua ili uweze kuimarisha uwezo wako na kuongeza kasi yako ya mafanikio. Watu ambao wameshindwa kujua haya maarifa manne niliyotaja wamechelewa sana kwenye mafanikio yako. Na wewe pia ni muhimu uanze kuwekeza. Sijajua wewe kwa sasa unafikiri ni yapi kati ya hayo manne niliyozungumza unahitaji kuanza kuwekeza kwa kasi sana ili uongeze kasi ya mafanikio yako. Niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitafurahi kuendelea kujifunza pamoja nawe. See you at the top.